Karibu tena mtazamaji, na asante kwa kuendelea kusalia nasi hapa katika Mkulima, ambapo tunakuletea mbinu mbalimbali pamoja na teknolojia zinazoboresha afya. Mtazamaji, ushai kuona gari la majini? Najua unashangaa, lakini huko Busia kuna gari ambalo linawabeba abiria majini almaarufu kama waterbus. Njoo nami tuone linafanana namna gani.
Kwa kuiona bahari hii huenda ukadhani leo kazi tunayofanya ni ya kupiga mbizi. Hapa ni Mulukoba Beach. Kazi inaendelea hapa ni ya uvuvi wa samaki na pia kusafirisha wachuuzi kutoka nchi jirani ya Uganda hadi Kenya. Na pia Wakenya wanaweza kwenda Uganda kuuza bidhaa zao.
Main activity ya beach ni mambo ya uvuvi. Lakini mahali tuko hapa pia ni soko ambayo inaleta watu pamoja kutoka Uganda na Wakenya ambao wanauza bidhaa zao hapa tofauti. Inawapea humble time ya kuleta vitu zao, kuna at least kuna customers wa kununua vitu ambazo zinatoka Uganda. Vile vile pia wakishamaliza kufanya biashara yao, pia kuna zile commodities wananunua ambazo wanaenda nazo Uganda. Kando na hivyo pia kwa sababu ya sisi kuwa beach ambayo inadili na mambo ya samaki, wateja wakikuja kununua samaki wananunua nyanya, onion, unga, mahindi. So imewapea a very upper hand especially kwa hao wenzetu ambao wanaleta bidhaa kutoka Uganda kupata soko kwa urahisi.
Ikilinganishwa na usafiri wa gari barabarani, usafiri huu wa majini kwa kutumia waterbus ni rahisi sana na haina gharama nyingi ya nauli, ila changamoto ni jinsi mizigo inavyopaswa kulipiwa.
Water transport iko sawa, ila tu saa zingine mambo tu pengine ya kutembea, kuna watu wa KRA saa zingine pia wakifika, wenzetu wakitoka huko na bidhaa ambazo sana sana huwa wanajiuliza ni bidhaa gani ambazo zinafaa zilipiwe ushuru na ni gani ambazo hazifai kulipiwa ushuru. Maana mara mingi mingi sana especially sisi kama BMUs kupitia kwa ofisi yetu huwa tunapata hiyo changamoto. Unaweza fika hapa uulizwe, nimekuwa na bidhaa fulani ambazo KRA inanilazimisha lazima nilipe ushuru. So hapo sana huwa inawachanganya, lakini mara mingi huwa hawana tatizo sana kwa kukuja. Bora tu mambo ya ziwa unaelewa, tukiwa hatuna upepo mwingi, kwa wadau zao watafika hapa salama.
Gari hili si gari la kawaida wala gari la utalii. Hili ni basi la majini, huweza kusafirisha watu wengi kwa wakati mmoja, hali ya anga iwe nzuri ama mbaya.
Kwa hakika Waterbus imetupea nafasi mrwa sana ya kufanya biashara na wenzetu ambao kutoka Uganda, maana hiyo nayo inafanya wakati wowote, either kuna waves, hakuna waves, alafu inabeba watu wengi na inaingia katika vituo tofauti tofauti, so inapea nafasi wa Kenya kwa Waganda kufanya shughuli zao wakati wowote ambayo wanajisikia. So ni nafasi mzuri sana especially kwa Waterbus. Inabeba watu wengi, safety iko juu. Unaangalia either kuna nyesha, kuna jua, uko sawa na inadumisha biashara mara mingi sana kwa inatoka hapa iende Sigulu, toke Sigulu iende Lugala, hizo vitongoji zote ambayo imefanya facilitation ya biashara iko juu, watu kuingiana pia iko juu. Waterbus ni investment ya mtu, na kando na waterbus kuna maboti hizi ambazo pia ni investment ya watu. Vile tu unavyoweza nunua gari la uchuuzi na uweke kwa barabara, vile vile hivyo ndio vile iko. So waterbus ni investment ya mtu ambayo pia inafanya analipa ushuru na inaongeza mambo ya uchumi. Vile vile mambo ya maboti especially wakija katika ufuo wetu wa beach ya Mulukoba, kuna ile kitu tunaita landing fee. So wanachangia kwa sababu tunawalipisha ushuru kidogo ambayo inabaki ndani ya beach ya kufanya management ya beach, ya kuhakikisha mahali wanagoa iko sawa, usalama iko sawa, wanaweza pata maji mzuri, naweza fanyiwa vitu zingine. So pia kwetu ni ya manufaa sana, maana wanatuletea kitu kidogo tunaweka katika uchumi wa beach, na pia inafanya uchumi wa hii area unakuwa juu.
Ili ubadilishaji wa mali na bidhaa uendelee vizuri, lazima kuwe na uhusiano mzuri.
Tungeomba serikali kuu kupitia kwa serikali ambayo ni ya jimbo ya Busia ni ya kwamba wajaribu sana ili uhusiano wetu na nchi ya Uganda iimarishwe ili tupate hizo raw products ambazo ni samaki, kwa sababu tukipata samaki kwa wingi, hilo jumba litafanya kazi na litaandika watu wengi because The intended reason ya hiyo nyumba kujengwa ni kuongeza job opportunity ya hii area na kufanya value addition ya mambo ya samaki. Lakini kwa saa hii haijaanza operation vizuri kwa sababu ya hiyo. So tunaomba sana, especially rais wetu kupitia kwa governor wetu mpendwa Ojaamong, nani Otuoma, sorry, wahakikisha kwamba tuko na uhusiano mzuri na nchi jirani ambaye ni ya Uganda. Samaki zitoke huko vile zamani zilikuwa zinatoka, sisi tukiwa wadogo tungeliona boti kubwa zinatoka huko na samaki zinaleta hapa, lakini kwa saa hii pia kuna alternative fishing ambayo ni fish cages, mkiangalia huko ndani. So kwa saa hii hiyo ndio imelinda hiyo nyumba kwa sana.
Changamoto baharini hazikosi. Mara bahari inachafuka, hivyo wavuvi hawawezi kuvua, ama samaki zinakufa, hivyo kukosa kitu cha kuuza. Lakini la kupendeza ni kwamba wavuvi na wanunuzi hawa hawafi moyo, hasa kutokana na msaada wa serikali.
Hata ukiangalia juzi vile mambo ya fish cages, samaki vile zikuja zikakufa. Nashukuru sana Waziri Joho, maana alikuja akaita farmers wote wa Bunyala ambao wameathirika na mambo ya fish cages, wakafanya a few compensation, although haikuwa complete vile ilikuwa ipangiwe, so we don't know what happened in between, hiyo ambayo siwezi eleza, wadozi wenyewe ndio wanajua, lakini kuna ile mkono wake wa support kubwa sana ambayo tuliipata hapa chini na ambayo kila siku tunaona wageni kupitia kwa nyinyi wakikuja wakitutembelea. Kuna mashirika yanakuja kwa mambo ya disability, mambo ya wanawake, mambo ya youth empowerment. So hiyo yote tunashukuru kwa sababu kupitia kwa ofisi yake tunaona usaidizi wake mpaka hapa, na bado tunaomba usaidizi wake zaidi.
Rosemary ni mkazi wa hapa Budalangi, naye hufurahia kuzingatia uuzaji kwa sababu ya wachuuzi wa samaki mahali hapa.
Sisi tunauza, nauza hapa mahindi, nauza hii miogo tunapeleka kwa masini, tunasiaga, alafu inakuwa unga kama hii.
Naye anafurahia uuzaji eneo hili kwani watu wengi huja kununua kwa sababu ya soko eneo hili na pia bahari.
Gorogoro moja tunauza 100, mahindi gorogoro moja ni 150, na hii gunia tunauza 3,000. Hii. Sasa tunauza na nyanya, hiyo vitunguu, kila kitu tunauza.
Uhusiano mzuri na majirani zetu umewezesha ubadilishaji wa fedha na bidhaa pia.
Hii soko ni ya hapa Budalangi. Sasa sisi tumeona bahari iko hapa karibu na watu wa Uganda tunaongea nao vizuri, tumesikizana, alafu wakaanza kutuletea mali. Sasa sisi tunauzia hapa. Maji yetu, thamani yetu.
Akiwa jirani yetu hapa Uganda, Helen Ross ni mmoja wa wachuuzi wanaofurahia kutumia waterbus na kufanya biashara nasi.
I come from Uganda. I do business. I buy cassava. I sell cassava. I make cassava flour and I bring here to the market here in Kenya. That is the business I do. From Uganda, we bring here maize, cassava, cassava flour, beans, all other produce.
Wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, nayo ni kweli. Kwa kushirikiana kwa pamoja, Jumuiya ya Afrika Mashariki itasonga mbele na kuwa na nguvu.
We like working with the Kenyans. We exchange money. We get Kenya currency and we change it to Uganda currency. That is one good importance. And the second thing, we have make friendship here. We can buy from Uganda and come and sell here, Kenyans buy. So we are now used to each other via business.
Ikiwa nchi tulivu na yenye rutuba tele, twawapenda na kuwakaribisha wageni waje wanunue na kujionea ubora wa Kenya.
To our brothers and sisters, friends, neighbors, our customers, we wish you the best as you celebrate your day here in Kenya. And we thank you so much for accepting us to do international trade between Kenya and Uganda. We wish you the best and we appreciate. Maji yetu, tamaa yetu.
Gari hili limefanya usafiri kati ya nchi yetu na Uganda kuwa rahisi, kwani wachuuzi kutoka nchi ya Uganda wanakuja hapa nchini Kenya, wanafanya biashara na kisha wananunua bidhaa na kupeleka nchini kwao. Kweli huo ndo ujirani mwema.
Haya basi, mtazamaji, ni hayo tumekuandalia katika makala ya wiki hii kutoka kule Kakamega na kisha tukashuka mpaka Busia. Karen, nini ambacho umejifunza katika makala ya wiki hii?
Mimi nimejifunza kwamba kuwafuga samaki katika vidimbwi kuna manufaa mengi, kwa sababu kunakupa wakati wa kuangalia wale samaki na vile vile kunakupa mapato ya haraka.
Naam. Aha. Wakati mimi nimesafiri kwenda mpaka Busia, nimeona kitu ambacho kinaitwa water bus. Ushaisikia kitu cha aina hiyo?
Labda unijuze.
Ni gari ambalo abiria wanasafiria lakini linatembea juu ya maji, na imefanya usafiri kuwa rahisi sana kati ya Kenya na Uganda, na biashara inafanyika kwa upana sana.
Asante, asante kwa kunijuza.
Haya basi, mtazamaji, ikiwa una swali au ungependa tuzuru shambani lako, tujulishe katika mitandao ya kijamii ambayo ni gani?
At KBC Channel 1.
Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe. Kwa heri.
Kwa heri.